Salamu alaikum, usisogeze video hii. Nataka nikufundishe aina za maumbo katika Quran. Kuwa na mimi hapa. Hebu nisomee neno hili. Yaani herufi ya kwanza ni ba, na herufi ya pili ni kha, na herufi ya tatu ni lam. Aina hii ya neno imekuwa ikichanganya watu wengi sana, kwa sababu hebu angalia maumbile haya. Hii ni herufi ba ikiwa mwanzo, hii ni herufi ba ikiwa katikati, na hii ni herufi ba ikiwa mwisho, na hii ni herufi ba ikiwa mwisho. Umegundua nini? Herufi ba ikiwa mwanzo huwa inakatwa mkia wake, lakini ikiwa mwanzo na herufi ya pili ikiwa ni herufi yenye umbo kama kha au ha au jim, yani tunamaanisha kha yenyewe au jim au ha, basi herufi yenye umbo kama ba huwa inaandikwa juu yake. Kwa hivyo herufi ya kwanza ukiona nukta moja chini, hiyo ni herufi ba. Ukiona nukta mbili chini, hiyo ni herufi ya. Na hivyo hivyo ukiona nukta mbili juu, hiyo ni herufi ta. Yaani umbo la namna hii unacheza na nukta. Hapa tutasema bakhila. Na mfano mwingine wa umbo kama hilo ni huwa hapa. Hapa utasema tajida, kwa sababu hichi kimkato cha juu kina nukta mbili. Ni mimi Mwalimu Najash. Nimekuwa nikifundisha Quran kwa njia ya mtandaoni zaidi ya miaka 4 sasa. Tafadhali boresha mafunzo haya ya Quran kwa kuchangia kifaa cha kamera ili watu waweze kujifunza Quran bure kupitia njia ya live video wao na mwalimu. Itakuchukua dakika moja tu kuchangia, lakini malipo yake kwa Allah yataanza hapo na hayana mwisho wake. Sambaza mafunzo haya ya Quran na timiza ndoto zako za kujifunza Quran pamoja nasi. Maasalam.